Happy New Week wapenzi watazamaji. Happy Monday ya tarehe 15 Septemba mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio ni kuchanganulie na kukuelezea yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Ninawatakia wiki njema ambayo ipo na mafanikio na afya njema. Wapenzi watazamaji, baada ya Uhuru Kenyatta, Geoffrey Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Martha Karua, Justin Muturi, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na viongozi wote wa muungano wa opposition, nikimaanisha upinzani, kuungana pamoja na kumtoa mgombea mmoja kutoka opposition atakayegombea kiti cha ubunge kwenye eneo bunge la Mbeere North katika uchaguzi mdogo ambao utakuja kuandaliwa Novemba tarehe 27, yani by election. Mgombea huyo kutoka kwa mrengo wa upinzani Newton Kariuki Ndwiga kutoka kwa chama cha Democratic Party chake Justin Muturi, katika kura za maoni opinion polls ambazo zimeweza kutolewa zinaonyesha kwamba kiongozi huyo kutoka kwa mrengo wa upinzani ndiye anatangulia na ameweza kuwashinda wagombea wenzake kama vile Bwana Leonard Leoleo kutoka kwa chama cha UDA, Leonard wa Mutende kutoka kwa chama cha UDA pamoja na Honorable Duncan Mbui kutoka kwa chama cha kazi chake Bwana Moses Kuria. So hii inaonyesha wazi kwamba viongozi hawa walipokuja pamoja waliamua kupiga jeki muungano wa opposition na kuamua kiongozi wao wa opposition ama mgombea wao wa opposition ambaye atakuja kugombea kiti upande ule wa Mbeere North, yeye ndiye ataibuka mshindi. Jubilee walisema kwamba wanasapoti Bwana Newton Karish, na nielewa mpenzi mtazamaji. DCP nayo ikasema vilevile, Martha Karua na wao wakasema vilevile, kitu ambacho kimeweza kusababisha Bwana Newton Karish kutangulia katika kura za maoni. Jinsi ambavyo unaona hapo, sio mambo yangu ambayo mimi napika Mr. Eagle Ezra. Tunaambiwa kwamba Mbeere North by election farasi ni watatu. Farasi wa kwanza ni Leonard Mutende, wa pili ni Honorable Duncan Mbui kutoka chama cha Kazi pamoja na Honorable Newton Karish kutoka kwa chama cha Democratic Party ambacho kimeweza kupigwa jeki na muungano wa opposition. Jinsi ambavyo unaona mgombea kutoka kwa chama cha UDA chake Rais Ruto, Bwana Leonard Mutende yuko na asilimia 11. Mgombea Bwana Honorable Duncan Mbui Kefoi kutoka kwa chama cha Kazi chake Bwana Moses Kuria ako na asilimia 26. Alafu kuna bingwa mwenye anaitwa Honorable Newton Karish mwenye ameweza kutangulia kwa asilimia 63. Hiyo ni kumaanisha kwamba endapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo upande ule wa Mbeere North, Bwana Honorable Newton Karish kutoka kwa muungano wa opposition, ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua na kupigwa jeki naye Uhuru Kenyatta, wangeibuka washindi. Na hii itakuwa ni mwamko mpya, na huu utakuwa ni mwamko mpya kwa mrengo wa upinzani, kwa sababu wameamua kukuja pamoja ili kuweza kushinda hichi kiti. Na hii itakuwa ni habari mbaya kwake Rais William Ruto, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba amekwisha poteza umaarufu eneo la Mlima Kenya. Endapo uchaguzi huu wa Novemba utaenda jinsi ambavyo unauona hapo, na Bwana Karish aweze kutangazwa kwamba yeye ndio mshindi, William Ruto anapaswa kusahau eneo la Mlima Kenya. Kiti hichi cha Mbeere North kiliweza kuacha wazi baada ya William Ruto kumchagua Bwana Geoffrey Ruku kuwa waziri wa utumishi wa umma ambaye aliweza kuchukua nafasi yake Bwana Justin Muturi ambaye aliweza kuonyeshwa lango naye Rais William Ruto. So huyu Bwana Newton Karish kutoka kwa chama chake Justin Muturi mwenye aliweza kuonyeshwa lango na William Ruto ndiye ameweza kutangulia kwenye hizi opinion polls. Na kitu kingine ambacho unapaswa kujua, huyu Geoffrey Ruku mwenye aliweza kuchaguliwa kama waziri kuchukua nafasi yake Justin Muturi alikuwa amepigiwa kura kama mbunge wa Mbeere North kupitia kwa chama chake Justin Muturi cha Democratic Party. Mnaelewa kwamba kile chama cha Democratic Party kipindi cha kampeni za mwaka 2022 walikuwa wameungana pamoja wakafanya kitu ambacho kinaitwa coalition na William Ruto kabla hawajaweza kukosana na Justin Muturi akaweza kujiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza. So inaonekana kwamba wale watu wa Mbeere North wameamua bado kumpea heshima Bwana Justin Muturi kwa sababu ni mtu wao. Kabla hatujaweza kusonga mbele, naomba tu mpenzi mtazamaji uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndio njia ya kupiga hichi kituo cha Kenyan Media jeki kiendelee kusonga mbele, kiendelee kuinuka, tufikie Wakenya wengi, tuendelee kuwapasha na tuendelee kuwaeleza yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Vile vile wapenzi watazamaji, niliweza kuomba msaada wa kuweza kunisaidia ninunue Yellow Box. Yellow Box hii ambayo unaiona hapa ni kifaa ambacho ukiunganisha na kamera kinakuwezesha unaenda live. Mkenya mmoja ambaye alisema tusimtaje jina kutoka Marekani aliweza kutununulia kamera. So hiyo Yellow Box ndio imeweza kusalia tuanze kufanya mambo live. Hata tunaweza tukakuja kwenye kituo chetu hapa live tunazungumza. So hiyo Yellow Box inauzwa 125,000. Sasa hivi nimeweza kukusanya 85,000 ziko kwa simu. Kile kidogo ambacho uko nacho unaweza ukanibariki niweze kuleta hii staff, hichi kifaa ili kiweze kutusaidia. Asante sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Nimeweza kuona maoni hapa ambayo yamenifurahisha kutoka eneo la Mlima Kenya. Huyu aliweza kusema hivi, drums rolling. The united opposition has now agreed on one candidate to face Ruto, Raila and Kindiki. We cannot repeat the same mistake twice. Wauaji wa Gen Z nje ya bunge watakiona. You killed our brothers and sisters. You abducted them. You shot innocent souls, even in their houses. You shattered us and killed hope in so many families. You deserve nothing but to rot in hell. Mbeere North kiongozi ama kiongozi ni Karish. So huyu ameweza kusema sababu ambayo itafanya ama imeweza kufanya eneo la Mbeere North haliwezi likachagua mbunge kutoka kwa muungano wa serikali ambao unaunganishwa na Raila Odinga, William Ruto, Kithure Kindiki pamoja na wengine. So sababu ya kwanza huyu ameweza kueleza kwamba kwa sababu wabunge ndio waliweza kuchangia mpaka Gen Z wakaandamana wakauawa, hawawezi wakarudia makosa, waweze kumchagulia William Ruto kiongozi kutoka kwa chama cha UDA, kiongozi ambaye hatakuwa na sauti ya mwananchi bali atakuwa anamsikiliza William Ruto. Namba 2, wamesema kwamba kutoka na yale mauaji ambayo yaliweza kutendeka ya Gen Z, wengine waliweza kutekwa nyara, wengine wakapigwa risasi, familia zikapoteza matumaini na serikali, hawataweza kurudia tena kuchagua kiongozi kutoka kwa serikali ambayo iliweza kuwanyanyasa wananchi. Number 3, I think it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Bado yale makovu hayajaweza kupona.
Bado wananchi wa Mlima Kenya, haswa Mbeere North, Embu County, wananchi hawajaweza kusahau kwamba William Ruto aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So wanasubiri waweze kumpea adhabu kali. Wazo lako ni lipi baada ya kiongozi kutoka kwa mrengo wa upinzani ambao unaongozwa naye Rigathi Gachagua, Bwana Newton Karish, kutangulia kwenye opinion polls ambazo zimeweza kutolewa? Je, kiongozi kutoka kwa chama cha UDA mwenye anaitwa Bwana Leonard Wamutende atashinda au kiongozi Duncan Mbui kutoka kwa chama cha Chakazi atashinda au Bwana Newton Karish ataendelea kushikilia hii nafasi ya number 1 kwenye hizi kura ambazo zitaandaliwa mwezi wa 11 tarehe 27? Kumbuka kwamba pale pale ndipo viongozi wa upinzani wanatazama waweze kuona, je, hii kampeni ambayo wamekuwa wakipiga wakiambia wananchi wasimchague William Ruto, je, wananchi wameweza kuwasikia? Na William Ruto atakuwa anaangalia, je, baada ya kumuondoa Gachagua mamlakani anaweza akapata uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya? So ni uwanja wa kupimana nguvu baina ya Rigathi Gachagua pamoja na William Ruto. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Remember to subscribe. Asanteni sana.